Bila shaka wewe ni Baba Karobo, si ndio? Kuna baadhi ya wafanyakazi wenzako wamepotea, inasemekana wewe umeshiriki, na inasemekana ulikuwa na ugomvi nao kwa muda mrefu. Kwa sababu hiyo, wewe ndio unahusika kwa jambo hili. Sasa kubidi ushirikiane na jeshi la polisi kuhakikisha tunampata mtekaji.
Ni sawa, mavazi yako yanadhihirisha kuwa wewe ni askari polisi, na sio vyema kuongea hichi nachotaka kukiongea. Afande, tazama maisha yangu, kisha tazama jinsi nilivyo. Baada ya kugundua kitu, nitakupa bonge la tusi.
Kama utagundua ni kwamba huyu Kisoda lengo lake ni kuwatumia hawa wabaya wake na Baba Karobo ili kupata dawa ya kumtibu baba yake na Karobo, na hili linakwenda kutokea katika hii episode mpya. Kikubwa na cha msingi, kama unatamani tu tunapost episode mpya kila siku au tuongeze dakika, basi bonyeza neno subscribe kisha tujuze hapo kwenye comment. Bila kusahau, ukibonyeza neno subscribe basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata episode mpya kila siku. Nadhani wengi tumeweza kuona kile ambacho kimeendelea, na lengo la Kisoda anataka kuweza kuwatumia hawa maadui wa Baba Karobo ili kusudi kuweza kupona. Kwa kuwa tunafahamu kwamba hawa jamaa ndio wamesababisha mpaka sasa hivi Baba Karobo yupo katika hali hii, na itafika siku yule mganga wao atashindwa la kufanya, kwa sababu ameonekana kwamba hawezi akamzidi nguvu. Ameonekana kwamba nguvu zake bado ni ndogo sana kwa Kisoda. Kisoda ameonekana kwamba ni mtu ambaye mwenye nguvu zaidi kama ulivyoona, na itafika wakati kwamba na yeye atajikuta kwamba anakuwa anaongozwa na Kisoda, kwa sababu Kisoda ana nguvu. Lakini ukijaribu kutazama ni kwamba huyu huyu mganga ndiye atakayefuata dawa kule msituni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anakwenda kupambana na Kisoda. Lakini kumbuka Kisoda mipango yake tayari ameshaiweka vizuri na ameweza kuelekea kijijini. Lakini kwa sasa usahau ni kwamba tayari Kisoda amekishakwisha kuwafunga kwenye kifungo. Na hicho kifungo kwa mujibu wa Kisoda, yeye anasema kwamba hicho kifungo watakaa hapo hadi Baba Karobo atakapopona. Watakaa mle ndani kwenye kifungo hadi Baba Karobo atakapopona. Nadhani una mengi sana ya kuzungumza na sisi, una vitu vingi vya kuweza kuzungumza. Ningeomba nafasi hii uweze kutuambia ni kitu gani au ushauri gani kwa upande wako wewe, ni kitu gani ambacho hasa kinakufurahisha katika tamthilia hii ya Binti Yangu, ni kitu gani ambacho wewe unakipenda au unakiona ni kizuri kwa upande wako wewe. Naomba uweze kutujuza hapo kwenye comment, lakini bila kusahau ni kwamba hakikisha kwamba unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kabisa kuwa unapata episode zetu mpya. Lakini hii pia ni miongoni mwa kitu cha kuonyesha upendo. Kama tunatambua thamani yako, basi bonyeza neno subscribe ikiwa ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha dhahiri kwamba unapenda movie hii, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini ukijaribu kutazama hapo, Baba Kisoda yeye mwenyewe ameweza kujifikiria na kuweza kuona kwamba kitu ambacho anafanyiwa kwa sasa ni kitu ambacho hakieleweki, na ndio maana alipata hasira, hata yupo tayari kuweza kumtukana huyu polisi ambaye amekuja kumkamata. Imagine kiuhalisia ni kweli kwamba Baba Karobo amekaa hapo, hawezi hata kusimama na hajawahi kutoka, hawezi kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, halafu leo hii anaambiwa kwamba yeye kwamba ndo kasababisha au kawapoteza. Lakini na imani kwamba kupitia hili basi, kwa kuwa nguvu za polisi zimekuja hapa, na imani Kisoda anaweza kufanya maamuzi mengine kuweza hata kuwatoa mle kwenye kifungo, ili kusudi walau hata Baba Karobo na yeye aweze kuwa na amani kutokana na hii misukosuko ya hawa polisi ambao anakutana nayo. Sasa maamuzi ya Kisoda kuweza kuwatoa wale kwenye kifungo haimaanishi kwamba ndio basi atawatoa kwenye kifungo, lakini atakuwa na control yeye mwenyewe, kwa sababu hadi hivi sasa wameshaingia kwenye mfumo wake. Wameingia kwenye mfumo wake, inamaanisha kwamba wao si wanataka pesa. Kwa hivyo kile kitu ambacho atakuwa anawaambia wao watakuwa wanakifanya, na ndio maana baada ya kuambia kwamba waweze kushika ile pete na akaweza kupotea, wakaingia kwenye kifungo.
Lakini kitu ambacho na mimi nakishangaa kwa upande wangu na kwa upande wako huenda unakishangaa ni kuhusiana na Mama Karobo. Mama Karobo kwa sasa amekuwa ni mtu wa ajabu sana. Ukijaribu kutazama jinsi ambavyo alivyokuja kuongea na Baba Karobo, halafu muda huo huo kitu kinachokuja kutokea ni kwamba ndio hicho, polisi wanakuja wanamwambia Baba Karobo kwamba waweze kushirikiana naye na jeshi la polisi kwa ajili ya kuweza kuwapata hawa watu ambao kwa mujibu wa polisi anasema wametekwa. Sasa ukijaribu kutazama kiuhalisia hapo, Mama Karobo na yeye ni mtu ambaye natamani walau Kisoda na yeye aje kwanza amtie adabu. Kama unatamani Kisoda aweze kumtia adabu Mama Karobo, basi naomba uweze kuniambia hapo kwenye comment. Kama unatamani Kisoda aweze kumtia adabu mke wa Karobo, kama unatamani hicho kitu niambie hapo kwenye comment, kwa sababu sasa hivi haeleweki, ni mtu wa ajabu sana kwa vitu ambavyo anavifanya. Ukijaribu kutazama hakika vitu anavyovifanya ni vitu vya ajabu sana, kwa sababu vitu anavyovifanya ni kama vile yeye mwenyewe ndo anayevipanga, inakuja kuonekana kama yeye mwenyewe anaingia kwenye mipango. Lakini kwa sasa hivi niseme kwamba Karobo hana masiala na mtu yoyote ambaye anachezea maisha ya mtoto wa babake na rafiki yake ambaye ni Kisoda. Hana masiala kabisa. Na ndio maana kwa sasa hivi kila mtu ambaye atajichanganya, atakaingia kwenye mfumo wa Karobo atakula za uso. Na ndio maana hadi hivi sasa Karobo ameamua kuwa serious kabisa na anaanza kama hivi kama unavyoona. Na imani kuwa unaipenda hii tamthilia na unaifurahia ama hakika, basi leo unahitaji uweze kunijuza hapo kwenye comment ni unaipenda hii, kama kweli unaikubali na kuipenda, basi nijuze hapo kwenye comment pia unieleze ni vitu gani unavyojifunza hasa katika tamthilia hii ya Binti Yangu, vitu gani ambavyo unapata nafasi ya kuweza kujifunza. Naomba unijuze hapo kwenye comment, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata episode mpya pindi na muda na saa tunapoposti.